Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Bwana, makundi tayari yametoka ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na shirikisho barani Afrika. Draw tayari imechakatwa na makundi yameonekana. Sasa kuna makundi haya matatu, mawili kutoka ligi ya mabingwa barani Afrika na moja kutoka shirikisho barani Afrika. Haya makundi ndiyo makundi ambayo yanahesabika kutoa bingwa wa michuano. Mfano, bingwa wa michuano CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, anatarajiwa kutoka kwenye baina ya makundi mawili ambayo nitaenda kuelezea hapa, lakini bingwa pia wa shirikisho anakadiriwa au anatarajiwa kutoka katika kundi hilo la shirikisho. Sasa hapa nchini Tanzania tuna vilabu viwili ambavyo vinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kuna Simba na Yanga. Lakini kwa shirikisho tunavyo vilabu viwili ambavyo ni Singida Black Stars pamoja na Azam FC. Sasa balaa zito kwenye draw ni kwamba katika ligi ya mabingwa barani Afrika Simba na Yanga wamepangwa katika makundi tofauti. Yanga yupo kundi B ambalo kundi hilo wote wanasema walio wengi wanasema ni kundi la kifo. Of course ni kundi la kifo kwa aina ya timu zilizopangwa pale. Uwezekano wa yeyote kwenda upo, uwezekano wa yeyote kuondolewa upo, ingawa wengi wanaamini Young Africans anaweza akaishia hapo, lakini niwaambie tu kwamba lile kundi kila mmoja ana nafasi ya kwenda, kila mmoja ana nafasi ya kuondolewa. Kundi la Simba Sports Club wengi wanasema ni kundi la kamchekea, lakini kuna uwezekano wa kila mmoja kwenda, kila mmoja kubaki. In short, yani kwa kifupi kwamba vilabu vyetu hivi viwili kwenye upande wa ligi ya mabingwa vipo katika level za ukubwa wao. Kundi B yupo National Ahly, bingwa mara 12 na finalist mara 17. Hapo yupo Young Africans, bingwa wa ligi ya Tanzania, lakini pia yupo AS FAR Rabat kutoka Algeria ambaye tunamjua kocha wake aliwahi kuwa kocha wa Mamelodi Sundowns, Rulani Mokwena, anaenda kukutana na Young Africans. Lakini pia yupo JS Kabylie ambaye kocha wake ni Abderrahim Benchikha. Hapo yupo mchezaji wa zamani wa Simba kiungo Babacar Sarr, utamkuta huko. Kwa hiyo ni kundi ambalo lina vitu vingi sana kwenye burudani ya hadhi ya ligi ya mabingwa. Nadhani watu msimu huu wataipata kwa aina ya makundi ambayo yapo. Kwa hiyo Young Africans dhidi ya National Ahly kama msimu 2023-24 ulivyokuwa baada ya Young Africans kuishia makundi, napo ilikuwa hivyo pia. Alikutana na National Ahly pia, kutana na National Ahly ambapo hapa Young Africans aliambulia sare nyumbani, lakini alienda kupigika kule ugenini. Ulikuwa msimu 2023-24 ndio msimu ambao National Ahly alipangwa tena na Young Africans. Raundi hii anakutana naye tena katika hatua ya makundi, tuone nini kitatokea. Anaenda kukutana na AS FAR Rabat. Huyo tena mwingine ni moto kwelikweli, lakini pia anaenda kukutana na JS Kabylie kutoka huko Morocco. Haya, in short, kundi la Young Africans lina Waarabu watupu. Young Africans ndio timu pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki ndio yuko pale. Kundi la Simba yupo Esperance Deportivo de Tunis. Hawa pia wanakadiriwa kuwa mabingwa wa Champions League. Ukiangalia ni washindani wakubwa sana wa National Ahly na wao wako pale, lakini yupo Simba Sports Club pale pale yuko Petro Atletico di Rwanda ambaye alikuwa wa moto katika misimu mitatu nyuma. Msimu jana 2024-25 aliondolewa preliminary stage, leo yupo stage Mali ya huko Mali. Kuna namna fulani kundi linaonekana limelegea, lakini hapa pia kuna ugumu.
kweli kweli, hasa ukiangalia katika maandalizi ya vilabu vyote. Kuna kiti cha shirikisho tuna Azam FC ambaye yupo kundi D. Kundi yupo Wydad Casablanca. Aziz Ki hapa anarejea tena. Yupo Azam FC hapo hapo. Kwa hiyo watu wajinoe kisabuni kuja kukutana na vilabu hivyo. Ukiachana mbali na Wydad Casablanca, lakini pia ukiachana mbali na Azam, kwenye kundi hilo pia kuna timu kama hii hapa. Kuna AC Manyema kutoka huko Congo DRC, lakini yupo Nairobi United FC kutoka Kenya. Hao wote wapo kundi moja na Azam FC. Sasa kitakachokuja kuhesabika hapa, Ibenge anaenda kukutana na Stephane Aziz Ki again. Alikutana naye akiwa Young Africans, anakutana naye tena akiwa Wydad. Lakini mbaya zaidi ni kwamba Azizi anarejea katika ardhi ya nyumbani. Kuna mechi zitapigwa hapa. Nadhani ni mechi ambazo zitakuwa na mwamko mkubwa sana, sensitive games na games ambazo zitakuwa zina mwamko zaidi. Azam FC dhidi ya Wydad Casablanca. Kumbuke kwamba Wydad Casablanca wao wameshafanya reform ambazo ni kubwa zaidi. Hakim Ziyech nyota zamani wa Ajax, lakini nyota wa zamani wa Chelsea na akiwa nyota wa sasa wa Wydad Casablanca. Simbis Kosilosh nyota wa zamani wa FC Lupopo, nyota wa zamani wa Cape Town City na mara mwisho ametoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns, nao yupo Wydad Casablanca. Stephane Aziz Ki nyota wa zamani wa Rayo Vallecano ya kule Spain msimu 2014-15, nyota wa zamani wa Cyprus huko Omonia, lakini nyota wa zamani wa ASEC Mimosas now nyota wa zamani wa Young Africans, nyota wa sasa wa Wydad Casablanca. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia mtanange mzito. Kwa hiyo makundi haya yote yanakupa option kwamba yoyote anaweza kuondoka, yoyote anaweza kutoka. Lakini mimi nataka nifanye prediction ya makundi yote. Kundi B la Young Africans namuona National Ahly akiondoka, namuona Young Africans akiondoka. Yaani inamaanisha kwamba wakienda hatua robo finali. Kundi D namuona Esperance Deportivo de Tunis akienda hatua robo finali, namuona Simba Sports akienda hatua robo finali. Kundi la shirikisho namuona Wydad Casablanca, namuona Azam FC akienda robo finali. Yaani kiufupi hapo mpaka sasa naziona timu tatu za Tanzania zikienda robo finali. Sijataka kuzungumzia kundi la Singida Black Stars kwa sababu halijawa na mushkeli mkubwa sana, lakini nimetaka nizungumzie hapa ambapo kuna kizungumkuti. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kufahamishana, update ni nyingi sana kweli kweli, na kitachofuatia tutaenda kuangalia rekodi za vilabu vyote hivi, tukianza na National Ahly, Young Africans, tukienda AFC FAR Rabat, lakini pia tutamwangalia JS Kabylie, tutamwangalia pia kundi D, tutamwangalia Esperance Deportivo de Tunis, tutamwangalia Simba Sports Club na rekodi zake tata ambazo zimekuwa zikitisha barani Afrika. Tutamwangalia klabu kama Stade Malien ya Mali, lakini pia tukija kule tutaangalia Wydad Casablanca, Azam FC, tutamwangalia pia AS Maniema pamoja na Polisi Nairobi Polisi FC kutoka kule Kenya. Yes. Ni machache ndani ya mengi ambayo ningetaka kujuza, lakini haya yanatosha kwa leo. Karibu na endelea kuwa nami.
Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya Frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.